Hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la baadhi ya viongozi kuweza kufariki kwa ajali ya ndege, wengine ya helikopta. Ikiwa ni siku kadhaa zilizopita tuliweza kupata habari ama kukujuza habari za rais wa Iran kule Ibrahim Raisi mara baada ya kuweza kupata ajali ya helikopta na kuweza kufariki dunia huku akiwa na baadhi ya viongozi. Lakini pia tukapata taarifa kuhusiana na habari ambazo zilikuwa zinaendelea pale Malawi mara baada ya makamu wa rais kuweza kufariki dunia kwa ajali ya ndege ya kijeshi. Habari hizi zilikuwa zimeshtua taifa la Malawi kule na watu wengi pia wakawa wameendelea kuzungumza yaliyo mengi zaidi. Sasa wakati ibada mbalimbali zikiwa zinaendelea katika juma hili lililopita, na hii leo ilikuwa ni siku maalum kabisa kuweza kumpumzisha makamu wa rais kule Malawi. Sasa taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu ni kwamba watu wanne akiwemo mwanamke mjamzito wamepoteza maisha baada ya gari lililokuwa kwenye msafara uliokuwa umebeba mwili wa marehemu makamu wa rais wa Malawi Chilima kuwagonga waombolezaji. Polisi walisema watu wengine 12 wamejeruhiwa katika tukio hilo la Jumapili usiku na walikuwa wakipatiwa matibabu hospitalini. Ilifuatia mapigano kati ya wenyeji, polisi na wanajeshi waliokuwa wakisindikiza msafara wa marehemu makamu wa rais kutoka mji mkuu Lilongwe hadi kijijini kwake kwa mazishi. Bwana Chilima alifariki katika ajali ya ndege wiki moja iliyopita na anatarajiwa kuzikwa baadaye Jumatatu katika wilaya nyumbani kwake, kilomita 180 maili 112 kusini mwa mji mkuu. Maelfu ya watu walikuwa wakijipanga barabarani ili kuona jeneza hilo lililokuwa likisafirishwa kwa maziko siku ya Jumapili. Msafara huo ulipopita maeneo ya karibu na nyumbani kwa Bwana Chilima, baadhi ya watu walianza kurushia mawe magari ya serikali na viongozi. Katika ghasia hizo, gari moja lilitoka nje ya barabara na kugonga makundi ya waombolezaji na kuwaua wanne kati yao, kwa mujibu wa taarifa za polisi. Msemaji wa chama cha UTM cha Bwana Chilima aliliambia shirika la habari la AFP kuwa kulikuwa na hali ya wasiwasi njiani, huku waombolezaji wakitaka msafara huo usimame ili waweze kuona jeneza. Huko Dedza watu walifunga barabara na kutaka kuona jeneza. Felix Njawala alinukuliwa akisema msafara uliendelea baada ya waombolezaji kutulia. Hayo ndiyo ambayo yalijiri mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tatizo kuhusiana na namna ambavyo wananchi wamekuwa wakitamani kuweza kuona jeneza la makamu wa rais wa kule Malawi Chilima, lakini msafara huo ulikuwa hauhitaji kuweza kusimama, bali ulikuwa unaelekea kwa ajili ya kuweza kumpumzisha, lakini wananchi wakawa wanaendelea na hilo sababu ya kuweza kutupia mawe ili kuweza kuhakikisha basi huo msafara unaweza kusimama, lakini ndio hivyo, ajali ya watu 8 wakaweza kupoteza maisha. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.